Faqad faza almuttaqun waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zito la kumcha Allah, kwani taqwa Allah ndo miftahul janna, taqwa Allah ndo libas alhaqiqi alladhi anzalahu Allah ta'ala au ikhtarahu Allah ta'ala litayibin, lilasfiya, lilawliya, lilanqiya. Vazi lililo bora kabisa ni vazi la kumcha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min almuttaqin alakhyar alabrar. Ndugu Waislamu, mara nyingi mashekhe na ulama na duat tumewasikia wakilizungumza suala la watoto kuzitambua haki za wazazi wao, na katika YouTube na wasailul i'lam utakuta mambo haya yamezungumzwa kwa wingi mno, na sisi kila siku tunasomewa aya na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad zenye kuhimiza jimbo hilo. Wa huwa haq, nayo ni haq, la jidala fihi, la yumari fi dhalika illa mukabirun. Hayo ya kuzungumzwa kwamba mtoto ni wajibu wake kumfanyia wema baba yake, mama yake, wazazi wake ni haq, ni wajibu ambayo hakuna Muislamu ambaye anapingana na hilo kabisa. Akipingana na hilo atakuwa amepingana na kauli yake Mwenyezi Mungu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. La jidala fi dhalik. Bali hadithi za Bwana Mtume zenye kusisitiza katika hilo ni nyingi. Ikutoshe tu ile kauli ya Bwana Mtume aliposema la yadkhulul jannata qati', haingii peponi mwenye kukata kizazi. Au ikutoshe ile hadithi ya Bwana Mtume alipozungumzia akbarul kabair, moja katika madhambi makubwa, akasema uququ alwalidain, uquq alwalidain, kuwatesa, kuwapiga vita, kutozitambua haki za wazazi wawili. Hayo tumeyasikia sana, iwe ni katika mimbari hii au katika mimbari yoyote katika manabiri alislamia. Na sio aya tu na hadith, bali na athar za wema waliotangulia zenye kugongelea kwa hali ya kutilia mkazo habari ya watu kuwa wazuri na wema kwa wazazi wao. Katika moja miongoni mwa siku za Ramadhani tuliwahi kuizungumza darsa hapa, tukasema miongoni mwa madhambi ambayo hayacheleweshwi punishment yake na adhabu yake ni dhambi la kumpiga vita mama au baba. Na sio tu kwamba halicheleweshwi, utapata fungu katika hilo hapa duniani kabla ya akhira. Na ukipata hapa duniani sio kwamba ndo yamekwisha. Allah anakuletea sehemu katika dunia Lakini makubwa yanakusubiri huko. Miongoni mwa madhambi ambayo uqubatuhu la tataakhar, punishment yake haichelewi, yuajjiluhu Allahu li sahibihi fi dunya qabla al-akhirah, Mwenyezi Mungu anaiharakiza kukuletea maangamivu hayo hapa duniani kabla ya akhira. Ni mtu kumpiga vita mzazi wake. Hasanul Basri alayhi rahmatullah alikuwa akisimama mbele ya mama yake, walikuwa wakimuona anasimama kwa waqar na muangalifu sana, mpaka watu wakamuuliza, mbona tukikuona mbele ya mzazi wako unakuwa tofauti na sehemu zozote nyingine unazopatikana? Kipi kinachobadilika pale? Akamwambia, ya qaum innani aqifu baina yaday insana yaghdabu Allahu lighadabiha wa yarda Allahu liridaha, mimi huwa nasimama mbele ya mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu hukasirika kwa hasira zake na Mwenyezi Mungu hufurahi na kuridhika kwa ridhaa yake. Sasa mnaponiona vile mbele ya bibi mkubwa wangu, mama yangu, akhafu an aqula shay'in fataghdab wa yaghdabu Allahu alayhi, huwa naogopa nisije nikasema neno akakasirika bi mkubwa yule, hasira zake zikapelekea Allah kunikasirikia. Ndio maana mnaniona ninakuwa katika hali tofauti mbele yao hao, naogopa nisimkasirishe, fayaghdabu Allahu bisababiha, hasira zake zikapelekea, kwa sababu Mtume anasema ridha Allahi fi ridahuma, kuwaridhisha wazazi wake wawili ni sababu ya kuzipata radhi za Allah. Radhi za Allah ziko katika radhi zao, na ghadhabu za Allah pia hutuka na kuthubutu na kuthibiti pale wazazi wawili wanapokasirika. Hayo tunayasikia sana, lakini kitu kimoja ambacho leo ndicho tunachotaka kuongea juu ya mimbari hii, kitu kimoja ambacho sio sana kuzungumzwa na sisi hatujakizungumza sana, kinachohusiana na mambo haya haya ni kinyume chake. Kinyume chake, yani sisi watoto kuwaridhisha wazazi, kuchunga haki za wazazi, kuchunga Allah asije akakasirika nasi, kuchunga tusipinde tukaharibu kilichokuwa ni juu yetu sisi haki kuwafanyia. Kinyume chake sasa, wazazi kuhakikisha kwamba na wao wamechunga haki za watoto wao. Kuna maneno mazuri sana, maneno matamu sana yamesemwa na wema waliotangulia. Anasema, rahimallahu mra'an aana waladahu ala birrihi, rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi. Yani Mwenyezi Mungu anamtizama kwa jicho la rehma, anamhurumia, anampenda mtu ambaye ni mzazi aliyemsaidia mtoto wake kumfanyia wema yeye mzazi. Nitarudia, anamhurumia na kumpenda Mwenyezi Mungu mja ambaye amemsaidia mwanawe, baba ambaye amemsaidia mtoto wake, akamwandalia mtoto huyo mazingira ya mtoto huyu kuwa mwema kwa huyu baba. Ainu auladakum ala birrikum. Ina maana hapa kuna somo zito, somo la sisi kuwasaidia Watoto wetu kufikia namna ya kutufanyia sisi wema, kuwasaidia watoto wetu kuepuka zile hasira na yale madhambi ambayo yanakuja haraka fi dunya kabla al-akhirah. Ina maana hiyo au hayo mazingira yapo katika hii dunia, yapo katika hii dunia. Wema waliotangulia wanasimulia kwamba alikuwepo baba mmoja, hata alikuwa akitaka kutuma kazi jambo, ana haja, anahitaji jambo fulani, khidma fulani, alikuwa hamtumi mwanawe, alikuwa hamtumi mwanawe, anatafuta mtu kama ni jirani, kama ni mtu yoyote mwingine asiyekuwa mwanawe, anamwambia nahitaji, nataka niletee jambo moja mbili tatu, nifanyie hivi. Watu wakamnotice kwamba huyu ni kawaida yake. Inawezekana watoto wake wapo pale, akawaacha tu, akawa anachagua, anatafuta fulani, hebu niletee kitu fulani. Hata wewe utashangaa, huyu baba vipi, mbona akitaka kumtuma mtu jambo anamtuma tu mtoto wa mwenzake, anamtafuta tu wakati watoto hao wote hao wa nini, wakamtumikie nani kama sio wewe uliyewazaa? Wakamuuliza, mbona wewe huwatumi watoto wako? Ukiwa na haja mbona humwambii mwanao? Asema, naogopa nisije nikamwambia na kumtuma mwanangu jambo akashindwa kulitekeleza, akaingia katika watu ambao ni aqul liwalidai, akaingia katika dhambi hili, akaingia katika shimo hili. Ni mara ngapi sisi tumewatuma watoto wametukatalia? Ni mara ngapi sisi tumewatuma, tumewaeleza, tumewaelekeza watoto, tumewaomba, wamekataa kata kata. Lakini je, wanajua kwamba hiyo ni hatari kweli kweli? Wanajua mlango walioufungua kwa kukataa kumtimizia mzazi alichotaka? Je, wanajua hatari inayowanyemelea kwa kushindwa tu kutekeleza amri aliyopewa na babake au mama? Wanajua watoto? Lakini pia sisi wenyewe wazazi, je, tunajua mada khuturati hadha, ukubwa wa hatari wa hili tunajua? Anasema naogopa nisije nikamtuma mwanangu jambo akashindwa kulitekeleza kwa njia moja au nyingine, akawa aqul liwalidai. Kumbukeni kisa cha Juraij, mtu aliyekuwa mcha Mungu mno, mtu aliyekuwa karibu mno na Allah, na sifa zake zimezungumzwa kwa wingi, lakini fitna iliyomsibu ni kwa sababu tu hakumuitikia mzazi wake alivyokuja kumwita mara tatu, Juraij, Juraij, Juraij. Na si kwamba alifanya vile takaburan, si kwamba alikataa kumuitikia, wala si kwamba alifanya vile kwa kiburi. Alifanya vile mwenyewe yuko katika ibada zake. Kila mama akija yuko katika nawafil na sunna zake. Ya Juraij, Juraij anaendelea kuswali na alikuwa anazungumza katika khawatiri zake, ya Rab, ummi salati, niendelee kuswali au nimuitikie mama? Niendelee kupiga sunna zangu au nimuitikie mama? Ndio ulama ulusuli wakasema katika fiqhi, kama angelikuwa ni faqihi huyu bwana, angeacha au angevunja sala yake ya sunna akamuitikia mama yake, kwa sababu swala alikuwa akisali sio ya faradhi, ni ya sunna, lakini kumuitikia mama ni wajibu, haki ni kubwa zaidi. Lakini mama alikasirika, akasema maneno, hutokufa wewe mpaka utaonyeshwa sura za wanawake makahaba wa kufitinishe, hutokufa mpaka yatakusibu haya. Hajakataa kumuitikia mama, hajafanya jeuri yoyote, mwenyewe yuko katika ibada akidhani kwamba hivi linavyoendelea ni sawa kuliko kumuitikia mama. Mama katoa maneno na yalimfika Juraij, pamoja na swala zake na wema wake, Na amali zake anazozitenda, lakini fitna hii ilimfika, akasingiziwa mambo ya kusingiziwa. Msimuone kuswali sana yule, msimuone kufanya ibada. Haya ndio aliyofanya. Kisa maarufu, rudini kwake. Ni fitna iliyomsibu kwa sababu ya wazazi. Hebu fakir mai, pamoja nami fikiria wewe, ni mara ngapi mama amekuita hujaitikia? Kwa upande wa pili, ni mara ngapi wazazi wamesema maneno ya hovyo juu ya wazazi wao? Ni mara ngapi wazee wetu wametuapiza kwa sababu tu ya kututaka jambo ambalo pengine wala halikuwa katika uwezo wangu. Mama, ninachokipata mimi ni hichi tu, sina uwezo mimi wa kukufanyia zaidi ya hivyo. Kama mimi nilikuzaa kweli, tutaona kama utaendelea. Umepata kazi ndio umemsahau mamako wewe. Ni mara ngapi umeambiwa maneno kama hayo? Litakupata la kukupata mwana hizaya we. Mara nyingine unawasikia majirani wanaambiwa watoto na wazazi wao maneno kama hayo, wewe mwili unakutikisika na kutetemeka wewe. Alafu wahisi mama kama kasema chochote, wala mtoto aliyeambiwa vile anaondoka tu ah, madha naye bwana, ndio nini sasa maneno haya? Unaondoka pale bila kudiriki khuturatu tilka alkalimati allati tafawahat biha ummuk. Hayo ni matatizo. Hal tudrik ma'i ayuha almustami'u alkarim anna lilabnai huquqan ala abaihim? Je, unafahamu ndugu yangu kwamba pia nao watoto wana haki zao kwa wazee? Ni mara ngapi yametokea? Kwa hiyo huyu baba alikuwa hataki kuwatuma watoto wake, si kwamba hawapendi, anawapenda sana, si kwamba hataki kuwatuma, akiogopea, kwa sababu huyu si mwanangu, linawezekana lisimsibu lile ambalo lingemsibu mwanangu ambaye ni wajibu wake. Kulikuwa na watu ni wacha Mungu. Yule mmoja aliyekuwa na mke nashiz, mwanamke aliyetoka katika taha ya mumewe, mwanamke vituko, akakaa na wenzake wakamwambia, bwana, sisi wenyewe tumeona namna alivyokuwa mwovu mke wako, una haja hata kutuambia. Kwa sababu kuna wanawake wengine mitaa inajua namna anavyotesa mzee wake, mke wake, nyumba yake. Hayafanyi kwa siri, anafanya kwa dhahir. Watu wana time maalum, wanajua sasa hivi huko kwa jirani mtasikia kumewaka moto, si ameingia sasa hivi, mutasikia sasa hivi huko habari zimeanza moto moto, watu wanajua. Basi wakamwambia mwenzao, kwani wa nini kumng'ang'ania huyu? Ma dharra law talaqtaha talliqha, utapata taabu wewe bure, utakwenda stress, utakufa bure. Hakuna madhara yoyote, kuna kuoana kwa wema na kuachana kwa wema. Achana naye, mpe talaka aende. Sikiliza neno la mcha Mungu alisema, akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, nacha mimi naogopa nisije nikampa talaka akenda akawa mke wa mwingine, utakuwa huu ni mtihani kwa huyo anayekwenda kumuoa next, atakayekuja baada yangu mimi. Kwa sababu tunajua hasa baadhi ya wake waliotoka katika mikono yetu, kwamba unaweza kusema fulani mashallah amepata mke, kwa jinsi tulivyomuona alivyolelewa kwao, namna alivyokulia, au ulikuwa naye wewe kama mke umejua kwamba miongoni mwa hasara nilizozipata mimi kuachana na mke yule. Lakini wengine wanajua vile vile kwamba lile ni qumbulatun muaqqata, ni part time, ni bomu lile linaweza likaripuka wakati wote. Hayo yote kutokana na experience ya life yanaweza akajulikana. Basi huyu bwana kwa kuwa anamjua vyema mke wake anayeambiwa talliqha ma dharra law talaqtaha, Anasema akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, nikimwacha huyu ninachochelea si chochote ila ni mtihani huu kwenda kumpata mwingine, ni mtihani huu kwenda kudondoka katika shingo ya mtu mwingine innocent. Atamwona tu ni mzuri wa sura, labda ni mzuri wa maumbile, labda, lakini huu ni mtihani. Kisha nini? Za wa maadha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah, maadha Allah, najikinga kwa Allah nisiwe sababu mimi wala nisiwe daraja mimi la kuwakera waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwapelekea mitihani, hata kama najua kwamba huyu kwa wasiomjua akitoka hapa ataona mtu kaokota lulu, lakini itakuwa wabala na alai. Basi mwacheni kwangu tuwaendelee kunipa hayo mashaka, mimi Mungu atanipa kifua cha kuweza kubeba. Ni mfano wa huyu baba anayewatuma watoto wa wenzake, majirani, watoto wa ndugu zake, asiwatume watoto wake kwa kuchelea, kwa kuwa labda anawajua watoto wake. Akisema fulani nenda marikiti kaniletee hivi, atamwambia bwana, sasa hivi ni wakati wangu wa kupumzika. Likisemwa neno hilo ni hatari kwa huyo mtoto, bora hata nisimtume asije, kwa sababu hata mimi nisipokasirika Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Anaona Allah atapelekwa pabaya huyu na majibu yake, huyu mtoto atamsibu ya kumsibu kutokamana na majibu yake. Hicho ndicho kilichomfanya asiwatume watoto wake. Turudi katika mstari. Ni wangapi katika wazazi ambao wametekeleza haki za watoto wao? Ni wangapi katika sisi wazazi ambao tumewasaidia watoto wetu kuwaandalia mazingira ya kuwa watoto wazuri kwetu sisi wazazi? Ni wangapi katika sisi? Asema jaa rajulun ila Umar ibn al-Khattab yashku binahu yashku uquqa, wakati wa enzi zake Umar al-Faruq, imlaq al-Islam, giant wa Kiislamu Umar, ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu al-jama'ati la tashqa al-biladu raghma al-khilafi wa ra'yu fardin yushqiha in ja'a fi shiddatin qaumun shariktahum fi al-ju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u al-khalifati wad-dunya fi qabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha faman yuwali aba hafsin wasiratahu aw man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtaha zawjuhu alhalwa faqala laha min ayna li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi awla faqumi libaiti almali ruddiha. Hafidh Ibrahim katika adab anamzungumza Umar ibn al-Khattab katika hizi abiati nzuri nzuri, akizungumza tarjama na sira ya huyu bwana mkubwa Umar ibn al-Khattab. Imlaq, anakuja baba anamshtaki mwanawe kwa Umar enzi za utawala wake. Umar aliposikia takriri ya baba kwa mtoto wake ala uquqi, istadaa, mwanao fulani mwiteni, mleteni. Akaletwa mbele ya Umar ibn al-Khattab. Muarikhuna anasema fa annabahu ala uquqi walidihi wa ala nisyani huquqihi. Umar akamfanyia akamkaripia na kumweleza yule mtoto kiasi gani anasahau kiumbe huyu alivyokuwa muhimu kwake na haki zake alivyozisahau. Kamkaripia, kamweka sawa. Umar alladhi yafirru minhu shaitan. Huyo mtoto alipokaripiwa na kueleza usawa ulipo na Umar, aliuliza swali, ya amira almu'minin, awalaysa lilabnai huququn ala abaihim, ewe amiri wa Uislamu, je, hawa watoto ambao ni akina sisi, je, nao hawana haki zilizokuwa juu ya shingo ya wazee wao? Nishaelezwa yake, Kishaelekezwa namna ya maelekezo, makaripio, kila kitu ameshapata. Sasa naye anauliza swali, ya Amira almu'minin, awalaysa lilibni huquq ala abihi, huyu mtoto naye hana haki kwa baba yake? Qala Umar, bala, na yeye naye ana haki, ana huquq kwa wazee wake. Fama hiya ya Amira almu'minin, zipi haki za mtoto kwa wazazi wake? Yani anapaswa kufanyaje baba kwa mtoto wake? Kamwambia mambo matatu Umar. An yantaqiya lahu umma, haki ya kwanza ya baba, amtafutie mtoto wake huyo ambaye hajazaliwa bado mama bora, mama mzuri, mlezi mzuri. An yantaqiya lahu umma, amtafutie mama mzuri, chombo kizuri, namna nzuri ya mazingira mazuri ya kumtafuta mama ambaye atakuwa mlezi wa watoto hawa, amtafutie hiyo nambari moja. Wa an yuhsina lahu isma, na baadaye akizaliwa mtoto amchagulie katika majina, jina zuri, ampe mtoto wake jina zuri. Wa an yuallimahu kitab Allah, na mwisho wa yote amsomeshe, amfundishe, amwelimishe kitabu cha Allah. Umeona namna ya kumwandalia mtu mazingira ya kuwa mtoto mzuri? Umeona namna ya kumsaidia mtoto wako, namna ya kukufanyia wema wewe baba? Umeona namna gani wazazi tuna haki ya kuwasaidia watoto wetu waje kuwa watoto wazuri kwetu? Kaifa dhalika kadhalik an yantaqiya lahu umma, mtafutie mama mzuri. Ni wangapi katika sisi tumetafuta mama wazuri kwa ajili tu ya watoto wetu? Wengi tunaowatafuta ni wazuri kwetu sisi. Uambie bwana yule si anakufaa wewe? Hapana, yule anakufaa wewe, mimi hajanifaa. Na ukiambia unaambia bwana hapana, the beauty is on the eyes, macho yangu bado hayaja, huyu hana uzuri. Je, umefikiria kitakachozalikana kutokamana na huyu kitakuwaje? Al-irqu dasas. Ndiyo maana Bwana Mtume katika jambo hilo amezungumza sana katika hadithi mbalimbali. Ikhtiyar, jambo la kwanza mtu achague uchaguzi wa kutafuta pahala pa kuweka mbegu zake. Mimi na wewe tumewatafuta wapi? Tumewaokota wapi? Tumewaona wapi waliotuzalia watoto? An yantaqiya lahu ummahu, intiqa, amtafutie mtoto wake mama mzuri. Wa an yuhsina lahu isma, kisha akizaliwa ampe jina zuri. Sio tu anageuka kushoto na kulia, anaona kitu jitu fulani, jambo fulani, anampachika nalo ndo jina lake. Akifika pahala mtoto anaona haya kwa jina analoitwa, imekuwa udhuka na watoto wenzake wanamfanyia shere na mzaha juu ya jina lake lililopewa na wazazi wake. Inafika pahali mpaka yeye mwenyewe analibadilisha. La mwisho, an yuallimahu alkitab, an yuallimahu alquran, amsomeshe kitabu, na sio kitabu tu, ampe elimu, pate elimu. Lakini kitabu ni elimu ya kwanza ambayo hii aya waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, mtoto atakwenda kukutana nayo hii. Wayataallamu minha huquqa alwalidain, atasoma kutoka katika hii haki za wazazi wawili, atajua ahadithi za mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ukija ukizungumza naye mtoto utamuona kama vile ndege amenyeshewa na mvua. Hawezi akakukazia macho, hawezi akakutizama kama anatizamana na brother man mwenzake, hawezi akakudunisha na kukudharau, hata kama baba una futi mbili tu.
Yeye amepanda juu mpaka futi 7. Hawezi akakuangalia kwa jicho la madharau, hawezi sauti yake ikawa juu yako, kwa sababu anajua. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, hata nusu neno usimkaripie baba yako, hata nusu ya kalima uff usiseme. Min aina annahu sayataallamu min hadha, atajua min kitabillah. Min aina yatihi hadha, min aina yadrusu alhuquq, min kitabillah, min kitabillah wa hadithi rasulillah. Kisha Umar ibn al-Khattab alipomaliza kumweleza haya mambo matatu huyu kijana, akamwambia kijana kumwambia Amir al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin, inna abi lam yaf'al shay'an min dhalik. Hayo mambo uliyoyataja yote Amir al-Mu'minin, baba yangu hakufanya moja katika hayo matatu hayo, hata moja, walau moja angalau angenifanyia mimi. Anasema ummi, mama yangu, nikija kazi fulani kilikuwa kimemilikiwa na mmoja katika majusi, watu wa kuabudia moto. Atapata tarbia gani? Atapata mwelekeo gani mtu aliyotokana na wale katika mambo kama yale? Mimi ndio huyo. Kisha jambo la pili, jina aliponiza ameniita Ju'lu, Ju'lan.